Jamila, mambo?
Poa.
Nilikuwa nakupongeza na kiukweli umependeza. Una mwili fulani amazing, chocolate color, you are blessed.
Asante sana. Asante. Thank you so much.
Unaamini kwenye bahati?
Yes, naamini.
Unaamini kwenye riziki ya kwanza? Unaamini hicho eh?
Yeah, naamini. Ndio.
Na unaamini kuwa msemo wa wahenga ni ya kweli?
Ndio.
Msemo upi mzuri ambao unauamini ambao unakufanya usiache nafasi na kuja mbele yako? Nakupa mwepesi, mshika mawili moja.
Humponyoka.
Bora ushike, alafu mwingine anasema shika ushika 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 ushi
Inatosha baba.
shika ushicha ushi ushi
Eh.
Shika ushikacho.
shika shika ushikacho.
Ushikacho.
Wanasema shika
Ushikacho.
Shika ushikacho.
kile kinachokuja kishike, kingine baadaye.
Sawa sawa.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Inaweza ikawa my brother pale ikawa sio mwanaume wa ndoto yako. Inawezekana kabisa ikawa sio mwanaume wa ndoto yako. Lakini unajua tunaishi, tunapenda, tunazoeana, tunafanana. Mimi mwanzo wa maisha yangu nilikuwa natamani kuwa mwanamke mrefu kanizidi, lakini ndoto hiyo ilikufa tu nilivyomaliza chuo kuingia on ground. Mungu alichonipa nikasema hiki riziki yangu. Angalia leo I'm shining.
Anakutunza.
Anamtunza. What if ningetaka mwanamke mrefu? What if ningetaka mwanamke ngali ngali mweupe? What if ningetaka mwanamke labda wow na mashavu? Kwa hiyo mimi nachokwambia, unaweza pengine riziki yako ipo kwa my brother hapa. Hebu mpe mkono wa kulia. You never know. Fumbeni macho.
Eh.
No, nataka nikwambie kitu, fumbeni macho. Fanya hisia umemkaribisha Mungu na muomba katika maombi yako ya usiku yale ukiwa unapambana. Unamwambia Baba nipe. Unamwambia Mungu nipe. Mungu niletee wa kufanana naye. Mwambie Mungu huyu nilomshika mkono ndiye au siye? My brother mkumbatie Jamila. Hongera Jamila. Hongera.
Amepoa.
Jamila, hongera. Mungu amefungua mpaka kwenye maisha yako.
Sana.
Ulieka, na ngoja nikwambie, ulieka boundaries. Hivi mnaamini kuna nyumba kuwa wakati wanaanza kuishi wazazi wanasema hapa mbwa mkali usiingie ndani? Mnakumbuka? Baadaye hali inavyobadilika maisha, wazazi wanafuta, tunauza mpaka saa 8 usiku. Jamila, inawezekana, narudia tena, nukuu kauli yangu, inawezekana huyu kaka asiwe sio chaguo lako. Sijui unanielewa? Inawezekana sio chaguo lako kabisa,
Basi Mwijaku, basi.
Mwijaku usije karibu,
Basi, basi.
huenda akawa riziki yako.
usije karibu. Usije karibu.
Basi, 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 basi.
Mpigeni makofi Mwijaku. Neema.
Jamila, kwa maongezi hayo, kama moyo wako naye bado ni mgumu.
Neema.
Ha, Jamila, kijana watu wametoka Arusha, tumetoka mbali sisi wenzako huko.
Neema walifunga macho wakakumbatiana.
Waka hold hands, wakakumbatiana. Sasa Jamila, jamani, kazi inabaki kuwa kwake.
Kazi.
Kwake.
Kazi. Jamila karibu.
Jamila, tunakubali ama
Jamani, kwanza kabisa mimi nimesikiliza maneno yote aliyoongea bosi wangu hapo Mwijaku. Jamani, ni kweli huyu kaka amenipenda na siwezi nikakataa. Lakini kiukweli mimi siwezi nikakurupuka tu kumkubali mtu kwa haraka, kwa sababu kutokana na mambo ambayo nimeyapitia kwangu mimi inakuwa ngumu sana kumkubali mtu. Ni kweli umenipenda naamini, na samahani sana kama nitaumiza hisia zako. Lakini naamini kwamba utakuja kumpata mwanamke ambaye utampenda na yeye atakupenda pia.
ni ndio ni hapana?
Jibu langu ni hapana.
Jamila, tunaomba